JAFETH ODARI has been hospitalized in various hospitals since 2003. He was being managed for neurofibroma with secondary disc prolapse. He requires an MRI spine worth Kenya shilling 200,000 and also requires to buy implants worth Kenya shilling 180,000 to stabilize his spinal cord and avoid further deterioration.
Natoka hapa Kisii County, eneo la Bobasi, Nyamache District. Shida yangu nina shida ya spinal cord. Nilikuja due to assault, I was assaulted by thugs. Walinipiga the year 2003 February. Nikaanza kusikia pains, continuous pains. Nikipata madawa nasikia kama inazidi ikazidi, nikaenda several hospitals in this area county, Kisii County, nikawa transferred to MTRH, Moi Teaching Referral Directorate. Huko ndio huwa natibiwa. Hata ndio walinipiga picha wakanifanyia first operation, wakaniambia itabidi aniwekee hiyo nini implants ili aweze kustabilize nini my spinal cord. I'm unable to raise the funds needed for that exercise.
Pesa ngapi?
They need almost 300,000.
Mm.
Sina namna, maana nimeuza kila kitu na nina familia ya watoto watano na nina bibi, na bibi naye ana shida ya hiyo shida ni uti wa mgongo.
Mm.
Hajiwezi hata kufagia nyumba ni kazi ngumu. Sasa tukipata pesa ile ndogo tunapata ni ya madawa tu, na hiyo madawa hata hatujiwezi kununua. Naomba usaidizi kutoka kwa wahisani, kwa Kenya, viongozi na wasamaria wema. Mungu awabariki.
Alafu umekuwa kwa muda gani kwa hospitali?
Hospitali nilianza kuwa hospitali kuwa admitted since 2007.
Mm.
Huwa tu nakaa hospitali 1 month, 2 months, nyumbani nakaa namaliza wiki moja ama mbili tena narudi hospitali. Kila mara huwa nakaa siku nyingi nakaa kwa hospitali.
Mm.
Hata kijijini kuna wengine hata hawanijui.
Mm.
Sababu muda mrefu wanakaa hospitali.
Hapa hospitali gani hiyo?
Hapa kwa hiyo hospitali nimekuja nimekaa kwa huwa nakuja mara nyingi sana sababu nilikuwa nazunguka Ramu Hospital, Getembe, Kristo Mariani, hata Tabaka, Tenwek, hata Nyangena na Level 5 ndio waliniambia hii shida yangu imeenda mbali hauwezi kuisuluhisha.
Mm.
Suluhisho ni lazima niende Kenyatta National Hospital ama Moi Teaching Referral Hospital for a long lasting solution.
Mm.
Hiyo tu nikaenda Tenwek, wakasema wana daktari chiropractor huyo anaweza kufungua huu mgongo na arekebishe, alainishe.
Mm.
Wakaniambia, wakaniandikia niende Kenyatta ama Nairobi Hospital ama niende Referral. Hizo barua tatu nilikuwa nazo, nikaamua nikaenda Referral sababu ni karibu.
Na kutembea, unaweza tembea ama kukaa ama nini?
Kukaa sijawahi kuketi since tangu 2007 sijawahi kuketi.
Mm.
Watu nalala chini, hata kifua nauma hata saa hii.
Mm. Mm.
Nikijaribu kusimama huwa nasaidiwa, kuna wananisaidia kunisimamisha. Hata marafiki zangu ndio wale wananisaidia sana kunipeleka hata kwa msalani, na nikijaribu kusimama kidogo huwa naanguka ovyo.
Mm.
Kuanguka ndio kumeniletea shida ya kifua hata mafigo.
Na umeoa?
Ndio nina watoto watano na bibi.
Mm. Wanasoma?
Watoto wanasoma lakini wanasoma kwa shida.
Mm.
Maana sababu kuna wakati mwingine wakienda shule wanafukuzwa sababu pesa ndogo ndogo, 100, 200, 500.
Mm.
Hata ni wanatumia simu kupiga simu kwa walimu na waambia tafadhali nihurumie, wache watoto wasome, hata mkiwafukuza huwa mnanitia stress.
Mm. Mm.
Ndio wanachukua tu wananihurumia, wananiachia watoto.
Hiyo ni wanasoma primary ama?
Ni primary, kuna mmoja alisoma, alifanya mtihani wa standard 8 KCPE this year.
Mm. Mm. Mm.
Hata nashindwa sasa Wasiwasi kweli ataweza enda shule nini ya upili. Hata akipita kutakuwa na shida.
Sawa. Namba yako naweza wapatia simu?
Ndio, iko 07 0714 67 40 82.
Rudia.
0714 67 40 82.
Sasa mtu akiwa na kitu ya kutumia kwa M-Pesa na hiyo line.
Ndio, ni hiyo tu.
Tena rudia.
07 67 40 82.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa.